Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, amani ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo kwao, na kwa Yunani ni upuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya Injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika kwa wote.
Ndio ibada. Wacha nisome. Wacha nisome tena. Wacha nisome tena. Kwa sababu hii ibada ya leo ukikosa kutoka hapo ukiwa na kitu umebeba, basi utakuwa uko na shida. Usijawahi fikiria maishani ya kwamba sadaka yako ndio Mungu anaangalia. Mungu haangalii sadaka yako, haangalii pesa yako kama unayoita sadaka, ati hiyo ni dhabihu, ati hiyo ni sacrifice. Your money cannot be your sacrifice. Jesus is the sacrifice.
Yes. Amen.
Jesus is the sacrifice. Do we need money? Yes.
Yes, we need money.
Do a pastor need money? Yes. But money is not a sacrifice.
Oh, yes.
Hallelujah. You know, in our days, so many people wameachana na kuhubiri Kristo. Watu wameweka sinagogi ambazo ni za wanyang'anyi. Ndio Yesu akasema ya kwamba mumeifanya nyumba yangu kuwa nini? Pango la wizi na unyang'anyi. Watu wananyang'anywa kwa hapa mbele panapoitwa madhabahu. Watu wanasema ya kwamba toeni sadaka. Mungu anaitisha. Mungu ameniambia umuinulie sadaka ya 1,000. Your 1,000 cannot redeem you.
Yes.
Mambo ya uungu ni mazito. The currency, pesa zilikuweko kabla Yesu hajaja. Uliza mtu anayeitwa Zakayo mfupi, alikuwa na mali mpaka Yesu akakuja kwake alipopata wokovu. Akasema, Yesu akamwambia, wokovu uko nyumbani kwako leo. Naye Zakayo akamuingiza kwa nyumba akasema, oh my, how beautiful, how joy. Niko na furaha kupokea wokovu asubuhi ya leo. Nami ninainuka nasema, yeyote niliyemwibia ninamrejeshea mara ine ine ine. Because when you receive Jesus, money loses value.
Yes.
Hallelujah. When you receive Jesus, money loses value. Are you here? Are you here? Money loses value. Zakayo akawapa kila mtu mara nne mara nne. Kumbe wokovu ni mzuri hivi, unafanya mtu sikiza, wokovu haukufanyi wewe kuwa mtu mkono bilika. Sijui kama unaelewa. Wokovu, sikiza, wokovu unapookoka haukufanyi kuwa mtu mgumu. Umeelewa? Wokovu hukufanyi kuwa mtu ambaye ni mgumu, hawezi kutoa. Wakati Zakayo alipopata Yesu akaokoka, alikaa na pesa yake ama alitoa?
Alitoa.
Ah, simuongee. Alikaa na pesa yake ama alitoa?
Alitoa mara nne.
When you receive Jesus, money loses value and you start giving like no other business. Hallelujah. Unapata kuna 500 unatoa. Unapata jirani yako hana unga unamnunulia. Unapata rafiki yako hana fare unampatia. Because you have lost value of money and you have put value in God. Hallelujah. Umeondoa value kwa pesa na kuweka value kwa Mungu. The reason why so many people are visiting churches today, one every time and every time, they are looking for money. Pastor, niombee biashara yangu inenepe. Hallelujah. Niombee, nataka kununua gari kama hili nimekuja nalo. Hallelujah. Leo pastor amekuja na magari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na hii funguo na kutangazia, pokea gari yako. Hivyo ndivyo watu wanataka kusikia. Pokea gari, pokea gari. Shika upako wa gari. Kila mtu shika upako na ushike na sadaka. Wengine wanaambiwa guza hiyo gari, guza hiyo gari, upokee upako na uweke sadaka hapa. Unyang'anyi ndani ya nyumba ya Mungu na ukora. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says wherever there is redemption, there is forgiveness. Wherever there is redemption, there is deliverance. Mahali popote pana ukombozi, pana msamaha wa dhambi. Mahali popote pana ukombozi, pana wokovu. Je, Ungependa kukua na kila kitu duniani lakini ukose moyo wako upotee milele kwa ajili ya mambo ya dunia? Je, ungependa hivyo? Ungependa tu upate vitu vya dunia na ukose value ya Mungu? Ndio maandiko kitabu cha Petero wa kwanza mstari wa 18 inasema ya kwamba hivi, sikiza na unisikilize vizuri. Kitabu gani tunasoma? Petero wa kwanza, Petero wa kwanza, Petero wa kwanza. Haleluya. 1:18 ndio maana yake inasema hivi, ni reference ya kitabu cha Isaya 52. Maandiko inasema hivi, na usikize kwa makini, sikiza kwa makini. Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba yenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Si sadaka yako. Sikiza mpendwa, sio sadaka unayoitoa kwa envelope kama hii inakukomboa. Si sadaka unayoiweka hapa kwa hii bahasha inakukomboa. Tukisema sadaka hii itakuletea ukombozi na msamaha, basi tunafanya kazi ya Yesu kuwa hali bure, kufa kwa Yesu msalabani.
Ndio.
Je, unanipata? Je, unanipata? Afadhali nikae hapa bila sadaka kwa sababu nimewaambia ukweli, lakini ni urithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asije kafikiria mimi nimeleta 2000 hapa, pasta ataniombea nitajirike. Ukitaka gari ndugu, tafuta pesa. Ukitaka gari ndugu, fanya kazi. Ukitaka gari ndugu, jitolee. Kuwa mbunifu wa kupata mali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mbunifu. Maandiko haijasema ya kwamba mtabarikiwa pasta akiwaombea. Maandiko inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ama si Biblia inasema hivyo?
Ndivyo.
Unapoamka asubuhi kuwa na kitu cha kufanya. Dai ahadi hiyo. Si ulisema utabariki kazi ya mikono yangu? Niko hapa Bwana. Nimefungua biashara. Kazi ni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo ukapate kuja na zawadi. Tena tunahitaji pesa. Ndio, tunahitaji pesa kwa nini? Hii pesa haituletei ukombozi. Hii kwa sababu wewe ni mwana na ni mfalme. Mfalme huwa anatoa zawadi.
Ndio.
Sijawahi ona mfalme mgumu duniani. Sijawahi ona. Sijawahi ona mfalme mgumu duniani. Katika principle ya Agano la Kale ilikuwa mfalme akitembelea mfalme lazima angeenda na zawadi, na akienda kwa mfalme naye akitoka kwa mfalme, mfalme anampa zawadi ya kurudi nayo.
Yes.
Umenielewa? So when we come here, we come as kings in the kingdom of God. And when we come here, we come with the gifts. When we come with the gifts, these gifts ndio zinaketa budget zetu za hii ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kulipa hall 4000 kila mwezi. Wewe ndio unapaswa ulipe, si pasta peke yake. Haleluya. Hiyo ni duty ya kila mwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tulipie stima, hiyo ni duty yetu. Ndio maana yake tunakuja na zawadi hizi ili hela hizi tuzikikusanya, tuna serve purpose zile zinahitajika. Tunatoa kwa ujenzi, tunatoa kwa crusade, tunatoa kwa ajili ya kuketa budget ya mjengo ama kwa budget ya vitu hizi. Ndio kutoa ni kuzuri, lakini pesa hizi haziwezi kukununulia ufalme wa mbinguni. Pesa hizi haziwezi kukununulia ukombozi ndani ya Yesu. Pesa hizi haziwezi kukununulia wokovu ndani ya Yesu.
Oh yes.
Haziwezi. Haziwezi. Mpendwa, haziwezi. Kama ulikuwa umetoa ndio Mungu akubariki, njoo uchukue hela yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa umetoa ndio Mungu akubariki, fanya nini? Chukua hela zako urudi nazo. Because your motive was not ibada. Ulikuwa unampatia Mungu,
Unamhonga.
ulikuwa unampatia Mungu, kuna itango aje corruption kwa Kiswahili ni unamhonga Mungu ndio akubariki.
Unamhonga. Ndio akufanyie.
Haleluya. Kweli kama uko hapa kwa ibada hii na ulikuwa umekuja ukatoa sadaka hapa ndio Mungu akubariki, njoo uchukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutoi ili tubarikiwe, bali tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Hallelujah. We give because we are blessed. Sons of God, they operate in the realm of blessings.
Oh yes.
Haleluya. Wana wa Mungu hutembea katika anga ya kufanya nini? Ya kubarikiwa. Tumebarikiwa. Ndio. Sana. Haleluya. Haleluya. Je, unanipata? Maandiko inasema hamkukombolewa kwa fedha au kwa dhahabu. Maandiko ikimalizia pale kuna kitu cha muhimu inasema. Inasema hivi. Nataka kutamatisha sasa. Kwa maana mtafahamu. Nakumbuka 17 kitabu cha Yohana inasema mtaijua kweli, mtaifahamu kweli, nao kweli itawaweka huru. So ukisoma maandiko, ile kweli ndio inakuweka huru. The true deliverance is in knowing the truth. Ukombozi wa kweli uko katika, umefichika katika kuijua kweli, si kwa kuombewa kwa mchungaji. Ndio, si vibaya mchungaji kukuombea, lakini usifikiri hiyo ndio inakupatia kweli. Kweli ninasoma kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. So have a behavior ya kusoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea pale maandiko inasema hivi, hii ibada ya ukombozi inabadilisha mwenendo usiofaa mliorithi kutoka kwa baba zenu. So a true gospel have a character of changing and transforming lives. That is number 2. Sijui kama number 4. Ya kwamba mwenendo ama tabia ya sadaka ya Yesu Kristo ikinaponena msamaha kwako, si kesho utakuja uombe msamaha tena, kwa sababu already msamaha umenenwa. The next step is to transform your life so that you can reign in life. Umenielewa? Ile sadaka inapokuondolea zile lawama za dhambi, za takataka hizo za agano la kale, zile uliuzwa bila hela kwa nguvu za giza. Sasa unapoondolewa zile kero zote, kuna jambo moja linabaki, ya kwamba sasa wewe unaweza kutawala maishani kama mwenendo wako umekuwa sawa. Haleluya. Sema ya kwamba mimi nimesamehewa, lakini bado wewe unasema mwenendo wangu, wewe unaenda ukitusi watu, unaenda uhurumii watu. Bwana Yesu asifiwe. When you believe in him, Jesus Christ, he has to transform you. Lazima akugeuze, akufanye upya mpaka ukimwenendo.
Oh yes.
Wewe umekaa hapa na usamehe mtu, huo mwenendo wako unaudhihirisha bila msamaha. Samehea mtu bwana. Nilikuwa nimeandika juzi kwa mtandao, nikaandika nikasema, wakati unaposema I forgive you, ninakusamehe, nilikuwa makosa na makosa, nisamehe. Unaposema tu hivyo, sio yule unayeambia anapona, ni wewe unapona. Wewe ndio unapata msamaha, wewe ndio unapata kupona. When you speak like that and you are sincerely giving, unasema kwamba I was wrong, I know I am wrong now, forgive me. Wakati unaposema hivyo, that is number one healing. Healing is spoken through forgiveness. Uponyaji wa kwanza huzungumzwa kwa mwanadamu, huzungumzwa unaposema kwamba nimekusamehe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo muziki imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, je, uko na mtu ambaye hujamsamehe? Kama Mungu angekaa kama wewe, unaona kama watu wangepata uzima wa milele kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wewe usamehe watu. Je, Mungu akikaa kama wewe, kuna mtu kweli angepata neema na rehema za Mungu kweli? Forgive one another. Hallelujah. Sameheani ninyi kwa ninyi. Sameheaneni ninyi kwa ninyi. Because God ametusamehe kama baba yetu, na sisi kama wanawe tuko na tabia hiyo hiyo ya kusamehe. Umeelewa? Kuna mtu ulikufanyia makosa kwa miaka iliyopita, labda wiki hii, labda kwa mwezi uliopita. Je, kuna mtu ambaye alikufanyia makosa? Release forgiveness to that person. Hallelujah. That is a nature of our Father. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio character ya baba yetu. Labda kuna mtu ndugu yako, labda ni mume wako, labda ni mke wako, labda ni rafiki yako, labda ni jirani yako. Usibebe watu. Ukibeba mtu ndani ya moyo wako, utabebaje neno? Umeelewa? Utabeba. Sasa mahali neno linabebwa na ubebe mtu kimakosa umbebe, haziwezi kaa pamoja. Ndio maana nikawa nawaambia hapa, napenda watu wale nimewakosea, alafu waniambie nimekuachia Mungu. Huwa nafurahi. Kwa sababu najua character ya baba yangu ni kunisamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengine wanafikiri na kuachia Mungu, Mungu atajilipizia kisasi. God does not pay back with bad. Hallelujah. Shangilia Yesu. Sema amina Yesu. Hallelujah. Sema amina Yesu. Nashukuru kwa kunipa msamaha wa dhambi. Simama kwa miguu yako. Sema asante Yesu kwa sababu umenisamehe dhambi zangu. Si saa hii, hata kabla sijazaliwa. Je, ni upendo ulio wa jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe. Now when you come into the gathering like this, carry your gift. You don't carry your gift because you want blessings. Usikuje ukabeba zawadi yako kwa sababu unataka baraka kwa Mungu, bali beba sadaka yako kwa sababu wewe ni baraka ya Mungu. Haujanielewa nimesema nini? Haleluya.
Amen.
Usibebe zawadi yako kwa sababu unataka baraka kwa Mungu. Beba zawadi yako kwa sababu wewe mwenyewe ni baraka ya Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we don't give money to God to forgive us. Oh, kupitia kwa msalaba wake alinena msamaha wa dhambi. Tulipokuwa tumekufa kwa ajili ya makosa yetu, alinena msamaha. Hallelujah. Anza kujiombea, Mungu akusaidie. Hallelujah. Ali tulipokuwa hata hatujaumbwa, God died. God gave his son to die even before you were born. Oh, what a great love. Ni upendo ulio juu kiasi gani? The love of God is demonstrated in giving. Upendo wa Mungu unadhihirishwa katika kujitoa kwa mwanawe. Hallelujah. Ndio maana yake sisi now we give because we love God. We don't give for God to love us. Hatutoi zawadi zetu ndio Mungu atupende, bali tunatoa zawadi zetu kwa sababu ametupenda. Asante Bwana kwa sababu ya kutupenda upendo. Asante Bwana kwa sababu ya kutuponya. Asante Bwana kwa sababu ya heshima uliotutunuku. Tuliuzwa kwenye giza bila fedha, na kweli Isaya aliona kweli ya kuwa tutapata ukombozi bila fedha. Asante Bwana kwa kutupatia ukombozi huu bure kabisa, bila kununua, bila sehemu yetu yoyote. Ndio maandiko inasema ni kwa imani tunapokea kipawa hichi cha wokovu. Asante Yesu kwa sababu umetubariki. Yeyote aliyefika hapa, Mungu ninamnenea ya kwamba kile hakuweza kufanya kabla hajakuja kwa ibada ya leo, mwezeshe. Nina na mioyo migumu kwa ajili ya kutoa msamaha, wawezeshe Bwana, sababu wewe ndio unakaa ndani yao. Wawezeshe kusamehe wale waliowakosea. Yesu, na ponya mioyo yao kupitia kwa neno lako, ya kwamba mahali walikwazwa na wengine, Yesu, wamebeba mizigo, wengine wamebeba ndugu zao, waume zao, wake zao, ndani ya mioyo hii wape nguvu ya kuachilia katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe umetuonyesha kwamba inawezekana. Sisi tulikukosea. Adamu alipokukosea wewe hukumwachilia, bali ulikuja na ukamtengenezea nguo ya mavazi ya ngozi. Na hivyo hivi nasi umetutengenezea ngozi ya msalaba ili tufunikwe na utukufu wako milele, hatutaibika. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri.